Karibu msikilizaji katika simulizi mpya kabisa iitwayo Impindiselo, yaani saa 9 usiku. Simulizi yetu inaanzia majira ya saa 2 usiku ndani ya madarasa ya chuo cha polisi Kurasini jijini Dar es Salaam. Anaingia mzee mmoja ambaye alikuwa amevaa nadhifu, suti nyeusi ya viwango vya juu kwa akiwa na brakasha kichwani mwake. Kwa kumtizama tu lazima ungejua kwamba huyu mtu alikuwa ni wa mwambao na Muislamu safi kabisa ambaye alijua dini yake. Sijida kwenye paji la uso wake linasindikiza maneno yangu. Mkononi alikuwa na laptop na simu janja. Alienda mpaka kwenye kiti chake na kujituliza kwa dakika kama 2 hivi. Aliweka projekta yake ambayo iliweza kuonesha picha ya kijana mmoja hivi ambaye alikuwa amevalia mavazi ya majaji akiwa yupo kwenye tabasamu lake usoni. Huyu anaitwa wakili msomi Bwana Thomas Kiwato. Mmoja kati ya watu ambao waligonga vichwa vya magazeti na vyombo vikubwa vya habari nchini kwetu miaka 23 iliyopita. Sauti ya mzee huyo ilikatisha ndani ya chumba hicho. Alikuwa ni mkurugenzi mkuu wa makosa ya jinai. Jina lake alikuwa anaitwa Abdul Omar Kanzi, mmoja kati ya watu walioogopwa zaidi na wahalifu ndani ya jiji la Dar es Salaam. Historia yake ilionyesha alikuwa anafanya uchunguzi peke yake na kufanikiwa kwa kiasi kikubwa sana. Kazi nyingi alizopewa alifanikiwa kuzifanya peke yake na kwa juhudi kubwa sana. Alitoka kuwa askari wa kawaida mpaka kufikia cheo hicho haikuwa ni kazi rahisi. Milima na mabonde kwenye kazi yake hiyo hatari sana kwenye maisha ya binadamu, lakini bado alisimama kidete na kufika mbali sana. Kila lenye mwanzo halikosi kuwa na mwisho. Hakuna jambo jepesi lisilokuwa na ugumu wake. Leo hii Bwana Kanzi alipewa kazi ambayo ilimshinda kuifanya peke yake. Alikusanya vijana 32 aliokuwa na waamini na kukaa nao darasani. Thomas Kiwato ni Mtanzania ambaye alizaliwa nchini Uganda na kusoma nchini Canada. Historia yake ni ndefu kidogo, itoshe tu kusema kwamba alisoma sheria mpaka sheria yote ikawa kiganjani mwake. Alikuwa ni mmoja kati ya mawakili bora barani Afrika, akisifika kushinda kesi nyingi sana kwenye mahakama kubwa barani hapa. Rafiki yake mkubwa ambaye alikuwa amesoma naye wakati huo alikuwa ni waziri wa sheria hapa kwetu. Basi alimwomba arudi nchini kwetu aje afanye kazi. Msomi huyo alikubali. Alirudi na alikuwa anafanya kazi mahakama kuu pale Posta jijini Dar es Salaam. Historia yake inaishia hapo. Mambo mengine mengi ambayo alipitia mtu huyo kwenye kazi yake yamefutwa na hapatikani kabisa. Kutokana na watu wenye kumbukumbu wanasema kwamba alishinda kesi kubwa hapa Tanzania na baada ya hapo hakusikika tena. Bwana Kanzi alipoongea maneno hayo huku askari hao wakiwa wanamsikiliza kwa umakini mkubwa, ulikuwa ni wakati wa kujadili kitu hicho, lakini kabla ya kujadili yakatangulia maswali magumu kwa mtaalamu huyo. Hiyo kesi aliyoshinda ilikuwa mwaka gani? Aliuliza mmoja wa askari hao. Miaka kama 23 iliyopita. Ghafla tu alikuwa ni maarufu nchi nzima. Alikuwa ni kama mshumaa kwenye chumba chenye kiza totoro. Kila mtu alimzungumzia yeye. Miaka 23 afande, na kabisa kwamba ulikuwa tayari ulikuwa kazini wewe. Ni kweli kabisa kwamba haukujua chochote kilichokuwa kimetokea kwa mtu huyo baada ya umaarufu wake? Nilijua, kwa nini sijue? Nini kilimkuta shujaa huyo? Alikufa, japo mwili wake hukupatikana, lakini walisema kwamba amekufa. Alikufa kwa njia gani? Aliuliwa au alikufa kwa ugonjwa? Hayo sasa ndio mambo yote ambayo nasema kwamba yalifutwa yanayomhusu mtu huyo. Sawa, nimekuelewa. Mimi naomba kujua alishinda kesi dhidi ya nani? Hilo pia lilifutwa. Askari walishangaa, jambo lilianza kuingia akilini. Watu ambao historia zao waga zinafutwa ni wale watu ambao wanakuwa ni hatari kwa usalama wa nchi na taifa kwa ujumla. Sasa inakuwaje kuwaje wakili msomi kabisa akafanyiwa kitu kama hiki? Tunatakiwa kutafuta ilipo familia yake. Bwana Abduli Kanzi aliongea huku akiwa anawatazama vijana wake, wote walishtuka. Miaka 23 imepita, leo hii kitengo cha upelelezi kinapewa kazi ya kuitafuta familia ya mtu huyo. Tunataka kujua ni wapi alipo mke wake na wapi walipo watoto wake haraka iwezekanavyo. Bosi, kwa nini kazi hii hawajapewa usalama wa taifa kazi ya kuwatafuta watu ambao wamejificha tu kwa miaka yote hiyo? Inataka uwezo mkubwa na data za kutosha. Miaka 23 ni mingi sana. Yaani kama mtu alikuwa mtoto basi ameshakuwa mtu mzima kwa sasa hivi, na kama alikuwa kijana ameshazeeka na pengine amekufa kabisa. Toka nje na usirudi hapa. Kijana ambaye aliongea maneno yaliyomkera Bwana Abduli Kanzi alitolewa nje na wengine wote waliamua kuwa wapole. Hii kazi ni kama tenda.
Sisi hapa kwa pamoja tukifanikiwa kuweza kuipata familia hiyo, tutalipwa na serikali bilioni 1 pesa za Kitanzania. Alipoondoka yule mpuzi mmoja, tumebaki watu 32 hapa. Bilioni 1 itagawanywa sawa sawa kwa kila mmoja wetu. Kikubwa tu ni kwamba kila mtu afanye kazi sawa sawa na kile ambacho nitakachompangia mimi. Kwa ahadi ambayo nimepewa na watu wa huko juu, wanasema kwamba pesa tutakayolipwa inaweza ikaongezeka iwapo kama mambo yataenda sawa. Hii ni kazi ngumu sana. Tunatafuta mwanamke mwenye uraia wa nchi ya Afrika Kusini. Mwanamke huyu ndiye ambaye alikuwa mke wa Thomas Kiwato. Inasemekana kwamba wakati wa kifo cha mumewe, wakati kinamkuta, alikuwa ni mjamzito huyo mwanamke. Inatakiwa apatikane aje aseme ukweli nini ambacho kilimuua mumewe. Na pia anataka kusema ni wapi alipo mtoto wake, iwapo kama alizaa mapacha au alizaa mtoto mmoja. Ugumu wa hii kazi ndio umefanya watu wa juu kuweka dau kubwa iwapo kama watu hawa watapatikana. Muda umeenda sana. Naomba mkapumzike. Siku nikiweka kila kitu sawa, nitawafuata tuweze kuongea zaidi. Hapana afande. Kwa namna pesa ilivyo ngumu hivi mtaani, hebu naomba tu kama kuna la zaidi tujue tu ili tuone kwamba namna gani tunaweza kabisa kuzipata hizo pesa. Kweli kabisa ise, kweli kabisa yani. Watu waliunga mkono jambo la kwenda kulala, waliona kama sio wazo zuri kabisa. Pesa ilikuwa ni ngumu sana huko mtaani. Heshima ya pesa ilirudi tena kwenye ardhi ya Tanzania baada ya muda mrefu kupita, watu wakichezea pesa tu. Naomba watu wenye roho nyepesi waende nje, hii kazi inahitaji watu wenye roho ngumu pekee. Kauli ya kiongozi huyo ilieleweka. Askari 22 wakanyanyuka na kutoka ndani ya darasa hilo. Alibakiwa na watu 9 tu, na yeye alikuwa ni wa 10. Alisikitika sana. Askari wote walioondoka walikuwa wanaogopa kufa kazini. Sawa, naomba tuanze. Kilichofanya watu wa juu kuanza kuitafuta hii familia ni usiku wa Jumatatu iliyopita, nyumbani kwa jaji mstaafu Mwakarukwa. Majira ya usiku alionekanika ninja mmoja hivi ambaye alivalia kininja lakini alikuwa na kofia ya majani kichwani hivi. Kwa mnaoelewa bila shaka mtakuwa mmeshamjua huyu hapa ninja, atakuwa anatoka nchini China au Amerika ya Kusini. Wao ndio watu ambao wanavaa kofia hizi za majani. Ni watu hatari kila wanapokuwa wametoka kwenye ardhi ya nchi yote ile. Ninja huyu mmoja kwake walinzi wanaolinda kwenye geti la mzee Mwakalukwa hawakufua dafu. Wote wawili walizimishwa na aliweza kuingia ndani na hakufanya chochote kile, ila tu kuonekanika ndani ya ardhi yetu ni hatari, hatari sana kwa kweli. Ukimya ulipita katikati yao. Kitendo cha kusikia kwamba ninja tena huku Afrika ilikuwa sio kitu cha kawaida, japo wao walikuwa ni maaskari, lakini na wao pia walikuwa na uhai mmoja tu, yani wanaishi mara moja tu, wakifa wamekufa. Sasa huyu ninja anahusiana vipi na hii familia ambayo tunaenda kuitafuta? Naomba maswali yasiwe mengi sana. Nimechoka tayari, saa 9 usiku sasa hivi. Mkalale, kesho nayo ni siku. Bwana Abduli Kanzi alikusanya vitu vyake na kutoka nje. Miongoni mwa askari hao alikuwepo binti mmoja aliyekuwa anaitwa Stella. Askari mmoja mpelelezi makini sana. Wakati Bwana Abduli Kanzi anatoa maelekezo siku hiyo, yeye alikuwa anamchunguza tu mzee huyo. Hapa kuna kitu tena, hicho kitu sio kidogo. Hapa tukiingia kichwa kichwa kwa tamaa ya pesa, haki tunaweza kufa wote. Kwa ninavyomsikia huyu mzee hajawahi kabisa kufanya kazi na mtu mwingine yoyote. Hii hapa ina maana gani? Oh, sisi tutatumika kama chambo hapa ili waweze kumjua samaki ni yupi. Aha, nimeshashtuka hapa. Nitakaa kwa akili sana kwenye hili dili hili. Stella alijiuliza maswali na kujibu mwenyewe. Alikaa ndani ya gari lake mpaka saa 10 ilipofika. Aliondoka chuoni hapo na kurudi anakokaa kabla hata hakujapambazuka. Alikuwa anaishi mitaa ya Kigogo Mbuyuni, anaendesha gari yake huku akiwa na mawazo tele juu ya nini wanachotakiwa kukitafuta. Alifika nyumbani kwake, alipanga nyumba nzima peke yake. Alifungua geti akaingia ndani. Alipitiliza moja kwa moja kitandani. Alikuwa na usingizi wa siku kama 3 hivi. Alijitupa kitandani majira ya saa 12 asubuhi. Alijikuta siku nzima yupo kitandani mpaka ilipofika majira ya saa 12 jioni, ndipo aliposikia kelele za watu wengi wakiwa wanashangilia huko nje. Alitamani kuendelea kulala, lakini kelele za huko nje zilikuwa zikimnyima raha. Aliamua tu kuamka akasikiliza ni kitu gani ambacho kinawafanya watu wafurahie namna hiyo. Alisimama mbele ya kioo, akatimua nywele zake, akavua nguo zake alizovaa kazini siku hiyo, akavuta dela moja jepesi tu hivi akalivaa. Alijitazama akatikisa kichwa. Hivi kwa nini sijawahi kabisa kupata mwanaume mmoja tu wa maana tu na uzuri wote nilionao? Au wanaume wananiogopa?
Lakini mbona huku mtaani najichanganya tu na wanawake wa hapa hapa mtaani tu kama wao tu. Madela, vijola, na kula mpaka daga mchele tu na ugali, napika mpaka bamia na nyanya chungu tu, lakini sijawahi kabisa kupata mwanaume wa maana. Yaani na laana gani mie? Na umri ndo unakwenda hivi jamani. Ui. Stella alijiongelesha mbele ya kioo huku akiwa anajitazama tu kuanzia kifuani, namna embe dodo zake zilivyokuwa zimesimama mpaka kwenye shape lake zuri ambayo alikuwa nayo. Hakuwa mzuri sana wa sura, ila alikuwa ni mzuri wa kiwango chake na umbo la kuvutia ambalo alikuwa nalo. Ukichanganya na kijigoda cha uchokozi alichokuwa nacho, basi wanaume waliowahi kukutana naye walijikuta wanameza mate tu. Alitoka nje akiwa ndani ya dera. Alishangaa kukuta watu wakiwa wamemzunguka mzoa taka huku wakimshangilia mpaka wakataka kumbeba kabisa juu. Samahani shogangu, kwa nini watu wanamshangilia huyo mtu? Stella alimuuliza mmoja kati ya kina dada ambao walikuwa wamemtangulia kufika hapo. Dada huyo alimtizama kwa dharau sana. Stella alishawazoea watoto wa uswahilini, wapo ambao wanadharau na chuki zisizokuwa na sababu. Alisogea na kumuuliza kijana ambaye alikuwa mbele yake. Huyu jamaa waga anasimulia hadithi nzuri sana. Kila wakati wa jioni watu waga wanawahi hapa. Akitoka tu kazini anakofanya usafi, basi waga anapita hapa, anasimulia hadithi kisha anaendelea na safari yake. Anasimulia hadithi? Ya, sana sana anasimulia visa vya mapenzi. Yaani ana visa vikali sio kitoto. Yaani hapo kamalizia kisa cha tajiri ambaye alimpenda bibi kizee. Mwanzoni kabisa watu hawakukipenda, lakini mwishoni sisi wote hapa tukajikuta tumekuwa wateja wa hiyo hadithi. Basi kila siku akawa anakujaga kutusimulia tu, alafu anaenda zake. Kuna watu wamejaliwa jamani. Ah! Watu walitawanyika na kijana yule ambaye alikuwa anafanya usafi ndani ya jiji alikuwa ameshaondoka. Stella akarudi ndani mwake akiwa anawaona watu hao ni wa ajabu sana. Yaani bongo watu wanapenda mambo ya kijinga jinga. Sasa mtu anasimulia tu hadithi, watu wanashangilia kama vile ameshinda nini. Ha? Aliingia ndani huku akiwa anajisemeza mwenyewe. Alibadilisha nguo akavaa nguo za mazoezi, alitoka akiwa anakimbia kimbia tu mitaani. Alikimbia mpaka akachoka sana. Wakati anarudi kwa mbali akawa amemuona tena yule mfanya usafi akiwa anakusanya kijiji kama kawaida yake. Aliamua kusogea hapo kujua ilikuwa ni hadithi gani hiyo ambayo ilikuwa inasimuliwa sasa hivi. Alipouliza akaambiwa kwamba leo ni siku ya watu kuuliza maswali juu ya hadithi iliyopita. Stella aliondoka hapo akaenda kuoga kisha akarudi akiwa amevaa kama mwanaume. Alivaa pensi na hudi iliyokuwa imemfunika kichwa chake na kofia ndani yake. Alianza kumwinda kijana huyo. Mida ya saa 6 usiku kijana yule alionekanika akitoka kwenye banda moja la chipsi akiwa na mfuko mkononi mwake. Alitembea bila wasiwasi. Ilikuwa ni usiku sana, hivyo bastola ya Stella ilikuwa ipo kiunoni mwake ikiwa tayari kabisa kwa matumizi muda wote. Stella alimfuatilia dogo huyo nyuma nyuma kimya kimya kabisa mpaka alipofika kwenye vichochoro yule dogo akapotea. Stella alichoma bastola yake na kutembea taratibu kuzama kwenye giza kiza hivi kilichokuwa kimetokana na nyumba zilizokuwa zimebanana na eneo hilo. Hakuambulia kitu. Kijana alikuwa amepotea ghafla sana. Akarudisha bastola yake kiunoni kisha akashika njia kurudi nyumbani. Alipogusa geti tu la nyumbani kwake, alisikia sauti nyuma ikiwa inamuita. Kule haikuwa sehemu nzuri ya mimi na wewe kuongea. Nadhani kwamba nyumbani kwako patakuwa ni sehemu nzuri zaidi. Stella aligeuka kwa mshangao mkubwa sana. Alipomtazama aligundua kwamba alikuwa ni yule kijana ambaye alikuwa anamfuatilia. Alitaka kuchoma bastola yake, lakini kijana huyo alimtoa hofu tu kwamba yeye sio mtu mbaya, na kama angelikuwa mtu mbaya basi angesha mzuru, kwani wakati ule akiwa anamfuata kule kizani alikuwa anamuona bila chenga chenga. Leo umelala sana na hujakula siku nzima. Nilinunua chipsi kwa ajili yako, unaweza kula tu wakati tunaongea. Stella alishangaa tena, kijana huyo amejuaje kama hajala na amejuaje kama amelala kutwa nzima? Aliona kwa kuwa kijana huyo alikuwa anataka kumfanyia vitu vya kushangaza, basi naye atamshangaza mbona. Alipokea mfuko wa chipsi akaingiza mkono na kuanza kula chipsi hizo wakiwa wamesimama. Najua kama ulikuwa unataka kusikiliza hadithi zangu. Hapana, sio kweli, ila tu nilikuwa nataka kujua wapi unaishi. Sawa, naitwa Jumanne Ali. Sina maana kwamba eti siku ya Jumanne sili, hapana. Jumanne ni jina langu na Ali ni jina la babangu. Nimekuwa nikifanya kazi ya kusafisha jiji hili tangu nikiwa mdogo sana. Nakumbuka nikiwa na miaka 6 tu nilianza kwenda na bibi yangu ambaye alikuwa anafanya kazi ya kufagia pale Ilala sokoni. Bahati mbaya bibi yangu alikufa miaka 2 mbele na kuniacha nikiwa na miaka 8 tu. Tangu hapo hakuna ambaye alikumbuka kuhusu jina langu. Mimi naitwa Mzoa Taka. Wapo ambao waga wanatuita mpaka mateja, ni kwa kuwa tu tunafanya usafi kwenye mazingira ambayo wanaishi wao. Watanzania sisi wana ni wazuri sehemu zote, ila kwenye ndimi zetu tu.
Zimejaliwa kujua kudharau kazi za watu. Mimi naipenda sana kazi yangu kwa kuwa inanisaidia na inasaidia watu wengine tu wengi sana. Kama leo hii ilivyokununulia chips hapo, na utakula na utashiba kabisa. Stella alitabasamu baada ya jamaa kufunguka kidogo kuhusu maisha yake. Waga unatunga hadithi muda gani? Hadithi zangu waga situngi. Hadithi waga utungi, sasa unazipata wapi? Mimi waga nasimulia maisha halisi kabisa ya watu. Sisimulia hadithi. Ninachokisimulia popote pale waga yanakuwa ni maisha halisi ya mtu na wala sio hadithi za kutungwa na mtu. Stella alishangaa sana, aliamua kumkaribisha ndani kijana huyo kwani ilikuwa ni saa 7 usiku na wao walikuwa wamesimama getini. Jumanne alikataa akamwambia kwamba wataongea siku nyingine, leo alikuwa amemletea tu chakula kwa kuwa alikuwa ameshinda na njaa. Jamaa aliondoka mbio mbio na kupotelea kwenye kiza. Stella hakuamini kama mtu huyo yupo namna hiyo. Leo umelala sana, hujakula siku nzima. Nilikununulia chips kwa ajili yako, unaweza kula wakati tukiongea. Kauli ya Jumanne kila ilipokuwa inajirudia kichwani mwa Stella ilikuwa inamkosesha raha kabisa. Hakumuelewa jamaa. Hofu yake kubwa ilikuwa ni namna ambayo tu Jumanne alipotea mbele ya macho yake ghafla tu na akarudi kwenye mazingira ambayo hakuyaelewa kabisa. Bado alikuja na maneno ambayo yalimwogopesha sana moyo wake. Alijuaje kama amelala siku nzima? Na alijuaje kama hajala siku yote hiyo? Hapo ndipo palipomuumiza kichwa sana binti wa watu. Mambo ni mengi humu ndani bwana. Nakwambia usikose simulizi. Ndo kwanza tunaianza kwa Stallion IMPINIDISELO, iite saa 9 usiku. Kuna nini ndani ya saa 9 usiku? Mtunzi wa simulizi ni George Daktan. Ndo kwanza tunaanza sehemu ya kwanza, nakumbusha. Mimi ni Director Owen. George Daktan unaweza kumcheki kupitia 0672 455 091. Mimi Director Owen, simulizi ya kishume, subscribe YouTube channel Simulizi Mix, utaipata kwa uzuri kabisa. Ndani ya S-Mix app simulizi inapatikana mpaka mwisho kabisa. Yaani huna haja ya kusubiri. Ukiingia tu kwa sehemu ya pili, ya tatu, ya 10, ya ngapi, zote ziko huko. Kama unatumia iPhone tucheke kupitia 0677062012 ujipatie simulizi kwa uzuri kabisa mpaka mwisho kabisa. Huyu ni George Daktan, ndo mtunzi wa simulizi ya Roho za Mabinti Sita, mtunzi wa simulizi ya Zonga, akatutungia Omba Omba Rejela Salenda, lakini akatutungia Muuza Mihogo. Leo anatuletea saa 9 usiku. Kuna nini huko usiku wa saa 9? IMPINIDISELO. Twende pamoja ndani ya simulizi. Tuko sehemu ya kwanza kabisa, tunaendelea nayo. Tayari ulikuwa ni usiku mnene na alitamani kulala lakini alishindwa kabisa. Kwenye karatasi alizokuwa ametoka nazo kazini kulikuwa kuna maswali ambayo alikuwa anataka kuyatafutia majibu. Alijikuta akiwa amekaa kwenye kiti chake tu akiumiza kichwa bila hata kupata majibu ya maswali hayo. Saa 10 ilipofika ulikuwa ni muda wake wa kuondoka kwenda kazini. Aliingia bafuni akaoga, akavaa vizuri, akatoka akaingia kwenye gari yake. Alitoka kwa mwendo wa taratibu tu na alipofika barabarani alikutana na misafara ya watu ambao walikuwa wanaongozana pembeni mwa barabara wakienda kazini asubuhi hiyo. Hali ya maisha ilikuwa imebadilika ghafla ndani ya miaka miwili. Pesa ilikuwa ni ngumu sana ipatikane. Kila mtu alikuwa analalamika hana pesa, hana pesa. Vitu vikashuka bei na thamani ya shilingi ya Tanzania ikapaa na kwenda juu zaidi. Kuipata shilingi 1000 ilikuwa ni mtihani. Maisha ya wale ambao walikuwa wanapenda kuvaa kuliko kula yalibadilika kabisa. Na sasa walikuwa wanapigania matumbo yao. Waliokuwa wanasema Dar es Salaam hakuna vumbi, sasa vumbi lilikuwa likionekanika na mitaa iliyokuwa iko chakavu ilichakaa zaidi na mitaa ambayo ilikuwa na afadhali ilichakaa na yenyewe. Pesa ilikuwa serikalini na kwa matajiri, watu wa daraja la kati na daraja la chini waliona cha moto ise. Hali ilikuwa ni mbaya sana kwa raia ambao hawakuwa na ajira rasmi. Wao kila kulipokucha ilikuwa ni afadhali ya jana. Hii yote ilikuwa ni mipango ya watu na walifanikiwa kiasi kikubwa sana. Kwani Watanzania walikuwa wanapitia kipindi kigumu kimya kimya yani. Bwana, yani kila asubuhi ninavyokuwa niko njiani kuja kazini barabarani watu wanakuwa wengi wanaenda tu kwenye shughuli zao kwa miguu, yani hadi huruma eti. Aliongea askari mmoja hivi kwenye ofisi ambayo Stella pia alikuwa akifanya kazi. Watu walikuwa busy na kazi zao, lakini hii hapa ile jambo walipolisikia tu walitikisa vichwa vyao. Bahati nzuri kwamba Watanzania ni watu wapole sana, wamezaliwa kwenye amani. Wanakwenda na hali ya uchumi vile vile ambavyo viongozi waga wanataka. Wabunge wamepiga kelele sana bungeni, mwisho wamechoka, ila sio siri, hali imekuwa ni mbaya kuliko kipindi chochote ambacho tumewahi kabisa kupitia. Naomba niwatoe tu hofu, kila kitu kitakuwa sawa siku si nyingi. Kama kawaida yako mzee wa siku si nyingi. Yaani wewe kila kitu tu siku si nyingi, sijui una matatizo gani wewe? Nyie si niliwaambia kabisa mimi na uwezo wa kuona vitu vya mbele kabisa, sasa kwa nini mnashindwa kabisa kuniamini? Acha zako bana.
Oh, mnaishi na nabii alafu mnashindwa kabisa kumtumia. Mimi si niliwaambia kwamba hii hali itatokea tena miaka 3 iliyopita? Niliwaambia hichi kitu tangu nchi ilipokuwa ina saini mkataba na ile kampuni ya kuchapisha noti zetu. Niliwaambia kabisa pesa itaadimika balaa. Au mmesahau? Ah we, watu kibao walalamikia tu ile issue kuvuja, na ndio maana serikali ilivunja mkataba na ile kampuni. Kijana aliyekuwa anasema kwamba ana uwezo wa kuona mambo ya mbele alikuwa anaongea kama utani, lakini kiukweli alikuwa ana maono ambayo mara nyingi yalikuwa yakitokea kweli. Stella alikuwa karibu kabisa na kilipokuwa kiti cha askari huyo, alimuomba waende nje mara moja. Peter, sikiliza. Wale hawakuamini ila mimi nakuamini. Naomba nisaidie kutazama nitaolewa lini. Stella aliongea na kumfanya Peter kucheka kwa sauti. Kwenye macho ya watu Stella alikuwa anaonekanika bado mdogo sana, lakini ukweli kuhusu umri wake ulikuwa kwa moyoni mwake tu, ukiachana na umri wa kazi ambao ulikuwa kwenye vyeti vyake tu vya shule. Swala la kuolewa lilikuwa linamtatiza sana kichwani mwake. Wanaume wengi ambao aliwahi kukutana nao hakuna hata mmoja ambaye alimuona kwamba anafaa kuwa mume wake. Ikifika mchana tutaenda pale studio, kuna kitu nataka ukajifunze. Bwana, nipe jibu leo bwana, sitaweza kutoka toka tu, nina mambo mengi ya kufanya. Kule studio nitakupa jibu lako. Peter akarudi ndani na kumwacha akiwa Stella amesimama tu pale pale. Alipogeuka alikuja askari mmoja akapiga saluti mbele ya dada huyo. Anakuita kiongozi ofisini kwake. Sawa, mwambie nakuja sasa hivi. Ilikuwa ni agizo kutoka kwa Bwana Abdul Kanzi. Alimhitaji ofisini kwake binti huyo. Kwa mwendo wa haraka sana alifika ofisini kwa Bwana Abdul Kanzi, alikaribishwa kukaa. Leo asubuhi nimepewa taarifa kwamba yule ninja alionekanika nyumbani kwa mchungaji Makera jana usiku. Habari mbaya zaidi ni kwamba amevunja mguu mlinzi wa nyumba hiyo. Mlinzi huyo amesimulia kwamba mtu huyo alikuwa ni Mtanzania tu, kwani aliongea Kiswahili tena kilichonyooka kabisa. Sasa tunatakiwa kukaa chonjo. Kuonekana kwa mtu huyu ni ishara tosha kwamba anataka kufanya kitu. Bwana Abdul Kanzi alimwambia Stella ambaye alionekanika kushangazwa sana na kitu hicho. Yale mambo tuliongea juzi, nadhani kwamba watu hawa wanaweza kabisa kutusaidia kuweza kuyajua zaidi. Bosi, naomba nikuulize swali. Uliza. Nakumbuka wakati ukiwa unatuonyesha picha ya yule wakili kwa mara ya kwanza kabisa, kwenye maneno yako ulisema kwamba ni kijana ambaye alikuwa ni maarufu sana. Na kutokana na kazi yake umaarufu aliupata baada ya kushinda kesi. Je, hiyo kesi alishinda dhidi ya nani? Bahati mbaya sikumbuki ilikuwa ni dhidi ya nani. Kichwa changu kina nisaliti kabisa, nashindwa kukumbuka ilikuwa ni dhidi ya nani. Hapo ndipo ugumu sana unapokuja, kwa sababu tungeweza kujua tunaanzia wapi. Da, kweli kabisa kama ninavyosema. Lakini usijali, hebu naomba hiyo picha, mimi nitaanza mapema kufanya uchunguzi wangu. Bwana Abduli Kanzi alimwamini sana huyu binti. Alimpatia picha ya wakili Thomas Kiwato na Stella alitoka nayo hapo ndani. Moja kwa moja alimfuata Peter akamwambia kwamba wafuatane, wanaenda nyumbani kwa mchungaji Makera. Kila mtu aliingia kwenye gari lake, waliondoka wakiongozana mpaka nyumbani kwa mchungaji maarufu sana jijini Dar es Salaam. Ilikuwa ni nyumba kubwa ambayo ilikuwa ina ulinzi, nyaya za umeme na geti kubwa. Mlangoni pia palikuwa na mlinzi ambaye alikuwa analinda na bunduki. Maswali mengi yalikuwa yanazunguka kichwani mwa Peter pamoja na Stella. Ukiachana na mlinzi kuvunjwa mguu, hakuna tukio lingine lolote ambalo mtu huyo alifanya. Stella alimuuliza mchungaji Makera ambaye alikuwa karibu yao kabisa wakati huo, watu wakiwa wanafanya uchunguzi juu ya tukio hilo. Amemgawanya mbwa kwenye vipande viwili vilivyo sawa. Njooni muone. Walimfuata mchungaji huyo aliyekwenda kumuona mbwa ambaye alikuwa amegawanywa vipande viwili. Walikuta vipande viwili vya mbwa uliogawanya sawa kabisa kutoka kichwani mpaka mkiani. Panga lenye makali yake lilikuwa limepita hapo na kugawanya mwili wa mbwa huyo. Walichukua maelezo na vielelezo ambavyo waliona kama vitaweza kuwasaidia kumpata mtu huyo. Mlinzi aliyevunja mguu yuko wapi? Nataka anisimulie namna jinsi ambavyo alivyomuona huyo mtu. Mchungaji hakujibu, aliongoza njia, walienda mpaka kwenye chumba ambacho kijana huyu alikuwa amelala kitandani akipumzika baada ya kutibiwa mguu ambao ulikuwa umevunjika. Hebu naomba unieleze kwa utulivu kabisa, ulimuona wapi kwa mara ya kwanza na tukio lilikuwaje? Stella aliongea na mlinzi huyo ambaye alionekanika kuchoka kutokana na kulala kwa muda mrefu. Sikumbuki ilikuwa ni saa ngapi, ila nilikuwa nimetoka nje nijinyooshe tu baada ya kukaa ndani ya kibanda changu kwa muda mrefu. Ghafla nikasikia mtu anatua tu kwa ndani. Aliruka ule ukuta na zile nyaya zake vile vile. Haraka sana nilikimbilia bunduki yangu na kutaka kumpiga, alikuwa ameshapotea mbele yangu. Wakati nageuka nilikutana naye ana kwa ana, nikataka kumpiga na kitako cha bunduki.
Akanipiga kwa nguvu mguuni na mguu kavunjika hapo hapo. Nilipofungua mdomo nipige kelele, akanipiga ngumi moja ambavu sauti haikutoka hata kidogo. Nikadondoka chini na kulala huku nikiwa naugulia maumivu. Nilijitahidi sana nipige kelele lakini sauti haikutoka kabisa. Alizunguka nyumba mara mbili kisha akaruka ukuta vile vile akatoweka. Stella alisha pumzi ndefu. Kwanza jamaa kimo ambacho aliluka sio cha kawaida. Pili, teke lake ambalo limevunja mguu. Ngumi moja jamaa sauti kakata. Ninja huyo alionekanika sio tu kuwa hatari, ila alionekanika kama maana halisi ya kifo. Sura ya upoje, si umeona? Na huyo uwaga afichi kabisa sura yake. Sura anaficha kwa kitambaa kilichopita juu ya pua yake hivi. Licha ya kwamba alikuwa amejitanda namna ile, haikunizuia mimi kuweza kumjua jinsia yake. Alikuwa ni mwanamke yule. Ana macho mazuri sana na anaonekana kabisa ni mzuri mno. Ha? Mwanamke tena? Yes, yule sio mwanaume, ni mwanamke. Angekuwa mwanaume angeniua kabisa. He? Ulikuwa ni mtihani. Ninja aliyekuja nyumbani kwa mchungaji Makera alikuwa ni mwanamke, lakini hiyo shughuli yake wote walisikia kutoka kwa mlinzi huyo. Stella na Peter hawakuwa na walichobakiza nyumbani kwa mchungaji huyo, wakaondoka kurudi ofisini. Walimkuta Bwana Abdul Kanzi akiwa anawasubiri kwa hamu. Stella alikuwa amerudi akiwa na maelezo fulu juu ya nini kimetokea huko alikokuwa. Bwana Abdul Kanzi alishangazwa sana na taarifa hizo. Waliomuona huyu ninja nyumbani kwa Jaji Mwakalukwa wanasema kwamba alikuwa ni mwanaume. Leo mmeenda huku mnasema kwamba ni mwanamke. Sasa hapa napata picha kwamba hawa wapo kundi, tena inawezekana kwamba ni kundi kubwa sana. Sasa mnaweza kwenda. Bwana Abdul Kanzi aliwaruhusu Stella na Peter ambao waliondoka pamoja kwenda kule studio. Walifika sokoni hapo, watu mbalimbali walikuwa wamepanga bidhaa zao wakiuza. Peter alianza kumtembeza Stella ndani ya soko hilo. Mara ya mwisho kabisa kwenda sokoni kununua vitu kwa ajili ya kupika mchuzi ni lini? Peter aliuliza huku akiwa anafunua mifuko ambayo alimkabidhi Stella. Siku si nyingi zilizopita nilienda sokoni nikanunua vitu vingi vingi tu kwa ajili ya kupika mchuzi. Nilikuwa napika samaki mkavu. Si nilihitaji viungo vingi ili kupata ladha ambayo nilikuwa nahitaji. Sawa sawa, basi mpaka hapo utakuwa umenielewa. Ndio, nimekuelewa. Naomba nipe jibu. Ndoa ni moja kati ya vitu vigumu sana kwenye maisha. Hivyo kwenye vitabu vya maisha vya watu wanaoolewa vitu vingi sana wanafananisha ndoa na ladha. Binadamu wote duniani hatuwezi kuelezea hichi kitu. Mimi na wewe tunaweza kulamba sukari kutoka kwenye mfuko mmoja, lakini kila mtu akapata ladha kulingana na ulimi wake. Hivyo kama mimi na wewe tutatoa maelezo kuhusu sukari, tunaweza kutoa maelezo yanayofanana, lakini bado yatakuwa na utofauti tutakapoamua kutoa maelezo zaidi. Mapenzi wakati mwingine yanafananishwa na mchuzi, kitu ambacho kila mtu anapenda ukiwa upo kwenye ladha fulani hivi. Wapo ambao wanapenda chukuchuku, hawa ndo wale wasiopenda vitu vingi kwenye mapenzi. Wapo pia wanaopenda mchuzi wenye viungo vingi, hawa ndo wale wanaopenda sifa na vitu vingi kwenye mapenzi. Na mchuzi ili kupatikana huwaga unataka viungo. Hivi viungo ndo zile sifa za mwanaume unayekuwa unamhitaji kwenda naye kwenye ndoa. Alafu kuna zile hatua za kutengeneza mchuzi hapa. Hizi ndio zile hatua kama urafiki na uchumba. Kama utakosea kwenye kuchagua tu viungo, basi usitarajie ladha unayoitaka. Ila ukipatia kwenye kuchagua viungo, ukapatia na kwenye kutengeneza mchuzi, kwa hakika utafurahia ladha utakayokuwa unaitaka. Mpaka hapo umenielewa? Peter, kumbe na wewe ni mwanafasihi mzuri sana. Yaani umeelezea ndoa kupitia kitu chepesi sana mpaka nimeelewa kuwa kwanza ndoa ni ngumu na pili ndoa ni kitu kigumu zaidi iwapo kama nitakosea kuweza kufanya uchaguzi wa mtu sahihi. Asante sana Peter. Sasa hebu niambie basi nitaolewa lini? Utaolewa mwakani iwapo tu utaweza kufika muda sahihi ukiwa uko hai. Kama utakufa kabla ya hapo, basi hautaolewa. Peter, hebu acha masiara yako basi. Nipo serious, ipo hivyo tu. Yaani kama utafika mwakani, basi niamini mimi utaolewa. Mfuko alioshika Teresa ulikuwa umejaa tayari. Walinunua vitu vingi sana wakati ule wakiwa na mazungumzo yao. Kila mtu aliingia kwenye gari lake na kuondoka kwenda nyumbani kwake. Siku ilikuwa imeisha. Njiani Stella alikuwa anawaza sana kuhusu maneno ya Peter ambaye alimwambia kama ataweza kufika mwakani basi ataolewa. Moyoni alikuwa na hofu hasa kutokana na kazi ambayo alikuwa anataka kuifanya na Bwana Abdul Kanzi. Peter alikuwa ni mmoja ya askari ambao walikataa kuifanya hiyo kazi. Hiyo ilimpa ishara mbaya sana kichwani mwake. Aliendesha gari mpaka mtaani kwake. Stori alizozikuta mtaani hapo zilikuwa ni za kushangaza sana.
Jumanne alikuwa yupo kituo cha polisi. Habari hiyo kila mtu alikuwa anasimulia namna alivyokuwa ameisikia. Imekuwa ni miaka sasa, nimekukumbuka sana. Kila nikiangalia bado hata kazi haijaanza, nakosa nguvu kabisa. Basi hata ningekuwa Tanzania, lakini ndo kwanza niko mbali sana. Na kuombea kwa Mungu akupe afya njema na akujalie uwe salama kwenye kazi zako. Nakupenda sana. Ujumbe huu uliingia kwenye simu ya Jumanne akiwa anataka kupanda kitandani kulala. Alitabasamu alipomaliza kusoma, alizima simu yake na kuiweka pembeni. Alipanda kitandani na kuuchapa usingizi. Alichelewa sana kuamka, aliamshwa na fukuto ndani ya chumba hicho. Alikuwa ameloa jasho. Chumba kifupi chenye dirisha dogo hivi, basi alikuwa ni kama yupo kwenye chumba. Alitoka haraka nje akiwa yupo kifua wazi na pensi yake. Ana kwa ana alikutana na Amina. Hapo hapo alirudi ndani kuvaa suruali, na Amina alikuwa ni binti mkorofi sana. Alikuwa na maneno ya kichokozi chokozi mno. Kumbuka msikilizaji, tumebadilisha mazingira, hatupo kwenye ile mada tulikuwa tunaongelea hapo juu. Juma, Juma, Juma. Juma, yani ile yote yako Juma wewe, sijui kwa nini unanibaniaga mimi jamani. Amina aliongea baada ya Jumanne kutoka ndani ya chumba chake. Jumanne alinyoosha kwenda uani, alikuwa ametoka kuamka hivyo alihisi haja ndogo. Alienda mara moja kisha akarudi haraka haraka. Aliongea kidogo na Amina kisha akatoka akaenda zake tu kutafuta chai kwenye vibanda vya mantilie. Alifanikiwa kupata, lakini ilikuwa ni baada ya kuzungukazunguka sana. Alipomaliza alitoka na kuanza kuzungukazunguka mitaani. Watu wengi walikuwa wanamsalimia, walimjua kupitia hadithi zake. Kwa mbali alimuona mtoto mmoja anatembea amechoka sana. Alisogea mpaka alipokuwa mtoto huyo akamsimamisha. Unaenda wapi? Nyumbani hapo mbele. Unaishi na nani? Naishi na bibi yangu. Sawa, umetokea wapi sasa hivi? Nimetoka kule juu, huaga naenda kuuza pilipili. Sawa. Tunaweza kwenda kwenu nikamwone bibi yako? Bibi yangu ni mgonjwa sana. Hawezi hata kutoka ndani. Ana wiki sasa. Hajanyuka kitandani. Pole sana. Alikuwa ni binti mdogo sana wa miaka kama 9 hivi, lakini alikuwa akipitia kipindi kigumu sana kwenye maisha yake. Alikuwa amemlea bibi yake ambaye alikuwa hoi kitandani kwa muda sasa. Jumanne, ukipenda mwite Juma, aliongozana mtoto huyo mpaka nyumbani kwao. Walikuwa wamepanga kwenye nyumba moja hivi pale pale mtaani. Hali aliyomkuta nayo bibi huyo ilimfanya haraka sana aingie mfukoni na kupiga simu kuita usafiri. Mwenye gari alifika mpaka karibu kabisa, na hapo majirani walimsaidia kumbeba bibi huyo mpaka kwenye gari. Kaka, naomba tupeleke ile hospitali ya pale juu. Da, kaka, pale na hali hiyo mliokuwa nayo mtaweza kweli kulipa? Wana gharama sana. Kwa nini msiende tu kwenye hospitali za serikali? Au kwa hatuwezi kwenda, kuna msongamano mkubwa sana. Wewe twende tu kwa huko, tutajua itakuwaje. Sawa, lakini pale gharama zake ni kubwa sana. Hey, twende tu, kama utaki niite gari nyingine. Juma aliamua kuwa mkali. Dereva alikanyaga gari likapelekwa mpaka kwenye hospitali hiyo. Mlinzi aliwafungulia vizuri sana. Daktari mmoja wa kike akiwa na wauguzi watatu walisogea kwenye hiyo gari, wakamtoa bibi na kumweka kwenye kitanda cha wagonjwa. Wakati wakiwa wanataka kwenda ndani apelekwe kwenye chumba cha matibabu, yule daktari akazuia kitanda hicho kisiingie ndani. Vipi tena dada? Hebu naomba muwesheni huyo mgonjwa, si unaona kabisa kwamba hali yake mbaya? Juma alimwambia daktari huyo ambaye alishia kumtizama tu kwa dharau kubwa sana. Juma alishazoea dharau, alikulia kwenye dimbwi la umaskini, hivyo alishazoea kudharaulika na kwake wala haikumpa shida. Sorry, hapa waga alitoi tiba kwa watu wenye hali ya chini kiasi hiki. Sauti ya yule daktari ilipita kwenye masikio ya Juma na kushitua moyo wa kijana huyo. Alimuomba daktari huyo arudie alichokisema. Dada huyo alirudia tena mara ya pili kwa msisitizo zaidi. Hatutoi tiba kwa watu hali ya chini kiasi hiki. Naomba uondoke naye hapa, naenda sehemu nyingine. Sorry, kwani mnachotaka nyinyi si ni pesa au ni kitu gani kingine? Pesa ndiyo, lakini pia hatuwezi kuchafua hospitali yetu kutoa tiba kwa takataka kama hii. Maneno haya ya mtoto wa kike ndio yalikuwa ni chanzo cha Juma kuwa kituo cha polisi. Kwa hiyo huyu bibi unamuona kama takataka au sio? Juma aliongea kwa sauti ya kufoka mpaka watu wote wakageuka nyuma kumtizama. Alianza kumsogelea yule dada ambaye alionekanika kujiamini kutokana na wale wauguzi wawili wa kiume na kuuliza, wewe huyu bibi unamuona takataka hapa? Muuguzi mmoja alimshika na kutaka kumvuta kwa nguvu. Alizungusha mkono wa mtu huyo ukateguka. Alipiga kelele nyingi sana. Mwingine alitaka kusogea, alimpa onyo kali sana. Huyu nimemtagua. Wewe ukisogea hapa na kupasua, toka hapa.
Juma alimtishia jamaa na kweli jamaa akapatwa na wenge. Alikimbilia kwenda kumuita mlinzi getini. Asa Juma alipomgeukia yule dada ambaye alikuwa amesimama pale pale tu kwa kiburi kilichokuwa kimemjaa, Juma alimshika mkono akaubana kwa nguvu. Mtu wa kike alipiga ukelele wa maana. Hapo hapo alipigwa ngumi kali ya mdomoni, meno manne ya juu na matatu ya chini yalipitiwa na ngumi hiyo. Yule dada hakuamini, damu zinamwagika tu kama mtu aliyefungulia bomba. Mlinzi alifika akashangaa alichokuwa anakiona. Haraka alikuja amshambulie Juma, alikutana na teke kali ambalo likambamiza ukutani. Alitamani kunyanyuka lakini aliona bora tu alale kuliko kuendelea tu kupambana na mtu kama huyo. Bado Juma alikuwa na hasira na yule mwanamke. Alitaka kumfuata lakini yule mtoto alimwomba msamehe. Anko, muonee huruma, anaweza akafa kama utampiga zaidi na zaidi. Msamehe tu anko, hakujua kwamba nini alichokuwa anakitamka. Maneno ya mtoto hayo yakamrudisha nyuma Juma. Watu walikuwa wamejaa hapo wakimtazama mtu huyo. Madaktari walipofika wakamsukuma kile kitanda cha yule bibi kwenda kufanyiwa matibabu. Shughuli ya Juma kila mtu alikuwa anaijua. Baada ya nusu saa polisi walifika na kumchukua Juma. Naomba msiniguse na virungu vyenu, la sivyo nitawavunja vunja hapa. Juma aliongea kauli kama utani. Askari mmoja akajaribu kumpiga na kirungu kichwani. Juma alipangua kwa mkono kisha alimchapa ngumi moja takatifu shingoni. Askari alikata moto hapo hapo. Wote waliingiwa na uoga. Huyu bibi mpateni matibabu pamoja na yule daktari, mimi nitakuja kulipa kila kitu hapa. Sawa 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 sawa. Juma alimwagiza daktari ambaye alionekana kuwa na cheo kikubwa hospitalini hapo. Juma alibebwa na kupelekwa kituo cha polisi. Aliwekwa mabusu ya peke yake. Mkuu wa kituo alikuwa na hasira naye baada ya kusikia askari wake alikuwa amepigwa ngumi mpaka amezimia. Wewe ndo unajiona sugu, si ndio? Yaani unampiga askari? Mkuu wa kituo cha polisi aliongea huku akiwa anamkamata nondo kwa hasira kweli kweli. Juma akamtazama kisha akaendelea kufikiria mambo yake tu. Sasa subiria jua lizame, yaani wewe leo tutakutandika mpaka unafia humu humu. Juma alisimama na kusogea alipokuwa amesimama mzee huyo. Alimtazama kwa macho makali sana. Skania moja iliyokuwa kasi sana imeshawahi kunigonga wakati nikiwa nafagia barabara kule VETA kule Temeke. Nilirushwa, lakini namna nilivyokuja kutua, kila aliyekuwepo eneo lile alishangaa sana. Nataka uamini kama Scania iliyokuwa ipo kwenye kasi kweli kweli ilishindwa kuniua. Jenye binadamu tena polisi wa kawaida sana, mtaniweza nyie? Naomba uache tu. Kitu pekee kinachoweza kunipiga mimi ni sheria, lakini sio mtu tena Mtanzania. Ah, leo ni bwana we. Mkuu wa kituo hakumaliza kuongea, Juma alichapa ngumi kwenye nondo. Nondo ilipinda. Mkuu wa kituo alimeza maneno yake tu na kuondoka akiwa na jambo moyoni. Aliamua kutulia ofisini kwake, lakini hilo halikuisha. Alishtuka baada ya kuambiwa kwamba nje ya kituo kulikuwa kuna wananchi wamejaa. Wananchi wa kata ya Kigogo walipewa taarifa kuwa Juma alikuwa kituo cha polisi baada ya ile vurugu pale hospitali. Wakiongozwa na diwani wa kata aliyokuwa anaishi kijana huyo, walifika pale ofisini kutaka kujua kijana wao anaendeleaje. Bwana huyu kijana atakuwa na kitu cha tofauti, yani watu wote hawa wamekuja hapa kwa ajili yake. Mkuu wa kituo alijiuliza wakati akiwa anachungulia namna umati wa watu ulivyokuwa umejaa nyuma ya kituo. Alitoka na kuongea na diwani huyo. Baada ya saa moja wananchi waliondoka na kuacha viongozi. Huyu kwa kuwa amepiga watu adhabu yake itakuwa ni faini. Ila sasa si unajua kwamba pesa ilivyo ngumu, sijui kama ataweza kabisa kulipa, nahisi kabisa atenda jela tu huyo. Mkuu wa kituo aliwaambia viongozi waliobaki ambao waliinamisha vichwa chini. Hali ya uchumi mifukoni mwa watu bwana ilikuwa ni mbaya sana. Hata kama wangeambiwa kwamba wachange kata nzima ipatikane 100,000 tu, kwa hakika ingelikuwa ni mtihani kuipata. Vipi kama mahakama ingetoa adhabu zaidi ya hapo? Ni lazima tu kijana angeenda jela. Kiongozi, nakumbuka kwamba wakati alipokuja kiongozi wako, wananchi wengi walikutetea tu kwamba unafaa kuendelea kuwa hapa. Sasa ni wakati wako kurudisha fadhila kwetu. Naomba umwambie hakimu mkazi kuwa ataje kiasi ambacho wananchi wataweza kulipa. Tunajua kabisa kwamba atakuelewa na pesa itapatikana, sisi tutapitisha tu kwako, nyie mtajua kwamba mnalipanaje huko. Ah, sawa. Nitajitahidi kuongea naye tu kisha tutajua inakuwaje. Sawa, tunashukuru sana kiongozi. Viongozi hao waliondoka na kumwacha mkuu wa kituo akiwasindikiza kwa macho. Kwa mara ya kwanza kabisa kwenye kazi yake, alikuwa amekutana na mhalifu ambaye anapendwa sana. Alienda kumchungulia Juma, alimkuta akiwa amekaa tu amekaza sura muda wote. Alionekanika kuwa na mawazo sana. Jicho la mkuu wa kituo lilikuwa liko kwenye nondo ambayo ilipigwa na ngumi ya Juma. Moyo ulimpasuka kwa hofu. Akahisi Juma ni mmoja kati ya wale majambazi sugu waliowahi kutokea zamani ndani ya Dar es Salaam.
Kisha wakapotea. Aliondoka hapo na kwenda ofisini kwake. Ilipofika saa 1 walikuja askari ambao waliagizwa waje kumpa mateso Juma, lakini aliwaambia waondoke, hakuna haja. Tayari Juma alishampa tishio ambalo sio la kawaida. Stella alifika nyumbani kwake akiwa na mawazo kichwani mwake. Aliingia jikoni kupika kutokana na Peter kuzungumzia mchuzi, akiufananisha na ndoa. Basi leo alikuwa ana mpango wa kupika nyama ambayo itakuwa na mchuzi wenye ladha tamu sana. Aliandaa viungo akapika mboga hiyo. Nyumba nzima ilikuwa inanukia kwa mapishi tu ambayo aliyokuwa ameyapika siku hiyo. Alisonga ugali mdogo akaenda kukaa mezani ili ale. Wakati anataka kuanza kula, kuna maneno yaliushitua sana moyo wake. Leo umelala sana, hujala siku nzima. Nilikununulia hizi chips kwa ajili yako. Unaweza kula wakati tukiwa tunaongea. Alikumbuka maneno ya Juma aliyokuwa ameambiwa usiku uliopita wakati alipokuwa anaenda kumfuatilia. Akajikuta anashindwa hata kuanza kula baada ya kukumbuka mtu huyo alikuwa yuko mahabusu. Alinyanyuka akaenda jikoni akaweka chakula kwenye hotpot, kisha alienda bafuni kuoga. Alipotoka alivaa jinsi nyeusi ambayo ilikuwa imembana vizuri sana mwilini mwake. Aliamua kuvaa na jezi ya timu ya Arsenal. Kwa hakika alipendeza mtoto wa kike. Chini alivaa raba yenye sori kubwa kidogo, basi akaongezeka urefu. Baada ya hapo alibeba kile chakula akaenda kwenye gari lake akaingia, kisha aliwasha na safari ya kwenda kituoni ilianza. Tayari ilikuwa ni saa 3 usiku. Kama angelikuwa mtu wa kawaida asingeruhusiwa kabisa kuingia kituoni hapo, ila yeye alijiamini kwa kuwa alikuwa ni askari. Alifika na kweli alipoonesha kitambulisho aliweza kuruhusiwa kupita. Alienda mpaka kwenye chumba ambacho Juma alikuwa amefungwa. Alifungua na kuingia ndani ya chumba hicho. Juma alikuwa amelala juu ya sakafu ambayo ilikuwa inatumika kama kitanda cha watuhumiwa. Alimwamsha akakaa, wakakaa wote juu ya sakafu hiyo. Kwa mtu ambaye hujawahi, kama utaona namna ambavyo Juma alivyoamka na kukaa bila kushangaa ujio wa Stella, unaweza kudhani kwamba walikuwa ni watu ambao wanajuana na walikuwa na ukaribu pengine hata wa kimapenzi. Juma alikuwa na njaa sana. Alinawisha mikono akaanza kula chakula alichokuwa amepika dada huyo. Tangu tonge la kwanza mpaka la mwisho, Juma hakuacha kumsifia Stella namna ambavyo alikuwa amepatia kupika chakula hicho. Okay Juma, tuachane na hayo. Jana ulijuaje kama nilikuwa nimelala siku nzima na nilikuwa sijala? Stella aliuliza swali ambalo lilimfanya Juma atabasamu. Stella naye alitabasamu. Wakati unarudi ile asubuhi nilikuona, hivyo nikajua tu kabisa kwamba utapitiliza kulala. Hasa mimi pale mtaani nina ubishi na watu siku nyingi sana. Ubishi gani? Mimi niliwaambia kwamba naweza kukutongoza wewe, lakini wao wakakataa. Basi siku ile nilishinda pale kwako, kila baada ya muda nilikuwa nakuja pale nikawa nakuta bado umelala tu. So wait, wait, wait. Unaweza what? Achana nayo bwana. Vipi kazini kwako, mambo yanaendaje? Stella alikaa kimya. Kauli ya Juma kwamba anaweza kumtongoza ilikuwa ni mwendelezo wa yale yale ambayo alikuwa anakutana na wanaume wa hovyo hovyo tu ambao walionyesha kumtaka. Hili jambo limnyima raha sana na tabasamu lote alilokuwa nalo usoni kwake likapotea. Yes, mambo yanaenda tu, acha mimi niende, si umeshiba tu, nitakuja tena kesho. Ah, hautaki nikusimulia hadithi kidogo? No, sitaki kabisa, nitachelewa tu kurudi nyumbani. Stella akabeba vyombo vyake akatoka kwa mwendo haraka sana. Aliingia ndani ya gari akaondoka kwa kasi eneo hilo. Njiani alikuwa anawaza maneno ya Juma. Njiani ndo ambapo alikumbuka kwamba alikuwa na mambo mengi ya kumuuliza mtu huyo, lakini kule kumsifia sifia kwa Juma kulimpotezea umakini. Alijaribu kutikisa kichwa asimfikirie kijana huyo, lakini bado picha ya Juma ilikuwa inajirudia rudia kichwani mwake. Bwana Abduli Kanzi akiwa amelala kitandani na mkewe, macho yake yalikuwa yapo kwenye simu akipitia pitia tu message za watu kwenye makundi ya WhatsApp ya askari wapelelezi. Alikutana na taarifa ya kijana aliyepiga watu hospitali huko Kigogo. Taarifa hiyo ilikuwa inaelezea namna kijana huyo alivyomtandika mlinzi teke moja mpaka kazimia hapo hapo. Pia alitaja namna ambavyo kijana huyo alimchapa ngumi moja askari polisi mpaka akapoteza fahamu. Askari wetu hawa hawana mazoezi kabisa, sijui kwa nini, lakini hebu subiri. Alikumbuka kitu haraka haraka sana, akanyanyuka kitandani na kwenda kwenye laptop yake akasoma maelekezo kuhusu zile taarifa za wale ninja wawili walionekanika maeneo mawili tofauti. Alipozisoma zile taarifa vizuri akatabasamu. Haraka sana aliwapigia simu vijana wake wawili kisha akawaambia atawapa kazi muda wote, anaomba wawe tayari. Alirudi kulala huku akiwa anamfikiria mtu huyo. Aliomba sana Juma awe ni moja kati ya wale maninja ambao yeye anawatafuta. Kulipokucha hakutaka kuwa na haraka, alikunywa chai na mkewe akawapeleka watoto shuleni, kisha alienda mpaka kwenye kituo cha polisi alichokuwa amekamatwa Juma.
Alikuwa ni maarufu sana, hivyo hakuhitaji hata kujitambulisha. Walipomuona wakajua kabisa moja kwa moja alikuwa amekuja kwa ajili ya kumhoji mtu huyo. Walimpeleka kwenye chumba alichokuwa Juma. Walimkuta akiwa amekaa vile vile. Bwana Abduli Kanzi hakuwa muoga na hakuwahi kabisa kuwaogopa watu kama hawa. Mkuu wa kituo alimuonesha nondo ambayo Juma aliipiga siku iliyopita. Hapo ndipo mtu huyo alipozidi kumuhusisha mtu huyo na wale maninja wawili. Hey, I'm Detective Chief Inspector DCI wa Jeshi la Polisi Tanzania. Naomba kuongea na wewe kuhusu mambo mawili matatu hivi. Bwana Abduli Kanzi alimwambia Juma ambaye alimtazama kuanzia juu mpaka chini, kisha akanyanyuka wakatazamana kwa ukaribu zaidi. Tutaongea nini mimi na wewe? Juma aliongea kwa sauti nzito. Bwana Abduli Kanzi mapigo ya moyo wake akaanza kumwenda kasi na hakujua hata kwa nini. Nataka kujua mbinu zako za kupigana umezipata wapi na kwa nini umezitumia kuwapiga raia wa kawaida tu? Haujui kama ni kosa la jinai mtu mwenye mafunzo ya mapigano kumpiga raia wa kawaida? Hakuna niliyempiga. Nilikuwa najihami tu dhidi yao baada tu ya kuona kwamba anataka kunidhuru. Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Mimi ni mtu mzima na akili zangu. Wale watu uliowapiga nimeona kabisa, kwa hiyo usijaribu kabisa kukwepesha maneno yako. Nimeshakwambia walikuwa wanataka kunidhuru, hivyo nilikuwa najitetea tu. Sawa, nataka uvue nguo zako zote. Bwana Abdul Kanzi alimpa amri Juma na bila hata kusita Juma akavua nguo zake zote mara moja. Mkuu wa kituo alizidi kuchanganyikiwa kijana huyo. Unafanya kazi gani? Nafanya kazi ya kusafisha jiji. Ndio mwili wako uwe umekomaa namna hii? Yes. Wewe ni jambazi, tena jambazi sugu. Ipo siku yako tu nitakukamata. Na hapo ndipo utakapojuta kufanya hiyo kazi. Mimi na wewe nani jambazi? Hilo halinihusu. Lakini nataka nikwambie kwamba siku ukinasa tu kwenye mikono yangu, wewe pamoja na kundi lako, utakuwa ndio mwisho wenu. Ndugu zenu wanaweza wasione hata mifupa yenu, shenzi kabisa nyinyi. Sawa, ila mara nyingi anayemwombea mabaya mwenzake waga anamkuta yeye. Kama mnavyoniombea, basi na mimi nakuombea na wewe ndugu zako wasije kuona hata mfupa wako. Bwana Abdul Kanzi aliondoka ndani ya chumba hicho na kumwacha Juma akiwa anavaa nguo zake. Alimuona Juma kama mvuta bangi tu mmoja hivi ambaye anaishi kwa ujanja ujanja tu hapa mjini. Nilikuja hapa nikadhani kwamba naweza kupata kitu lakini sijapata chochote kile. Nisamehe sana kwa kuweza kukusumbua asubuhi yote hii. Ila nataka uhakikishe kwamba fine atakayopewa huyo kijana inampeleka jela akakutane na wanaume wenzie huko. Sawa bosi, nitafanya hivyo. Bwana Abdul Kanzi alitaka Juma aende jela akajifunze kuna babe zaidi yake. Aliondoka na kuacha maagizo kwa mkuu wa kituo hicho kuhakikisha kwamba Juma anaenda jela kwa kosa lake la kuwapiga watu pamoja na askari polisi. Siku hiyo ilipita. Siku iliyofuata Juma alipelekwa mahakamani na kupandishwa kizimbani tayari kwa ajili ya kusomewa mashtaka yanayomkabili. Mahakamani palifurika siku hiyo, watu kutoka Kigogo wakiongozwa na diwani wao walikuwa wamejipanga kuja kumlipia faini Jumanne Ali. Stella pia alikuwepo mahakamani hapo na alifika wa kwanza kwanza kabisa na kukaa kiti cha mbele kabisa. Bwana Abdul Kanzi alifika mahakamani pia hapo akiwa na mkuu wa kituo. Jumanne Ali alipandishwa mahakamani akasomewa mashtaka yake na yeye kwa moyo mmoja alikubali kufanya makosa hayo. Mahakama ilitoa hukumu kwa Jumanne Ali kwenda jela miaka 2 au faini ya shilingi 1,500,000. Watu wote kutoka Kigogo waliposikia 1,500,000 walishika vichwa, walikuwa wamekuja na 300,000 tu. 1,500,000 kwa kipindi hiki na hali ya uchumi wa wananchi ilikuwa ni pesa nyingi sana. Watanzania walikuwa hawana pesa kabisa. Swali ni kwamba je, Juma ataenda jela au itakuwaje kuwaje bana? Kaa kwa kutulia. Bado tuko ndani ya sehemu ya kwanza ya simulizi Impindisero, saa 9 usiku. Mahakama yote ilikuwa kimya. Hakimu alikuwa ameshasoma hukumu na sasa alibakia Juma kwa kuwa alikuwa hana wakili wa kumtetea, alitakiwa kuongea mwenyewe. Bwana Jumanne Ali Kitinda, unasemaje, utaenda jela miaka 2 au utalipa faini ya shilingi 1,500,000? Swali hili lilipoulizwa kwa mara nyingine tena, watu walisikika wakicheka. Kwa mazingira ya kawaida tu, ilikuwa ni ngumu kijana huyo kuwa na hiyo pesa. Juma aliwatazama watu waliokuwa wamejaa mahakamani hapo, walikuwa ni wengi sana, wakina mama na wakina baba ambao waliacha shughuli zao tu na kuja hapo kuona kijana wao anapata kurudi mtaani. Swali kwa mara ya mwisho, utaenda kifungoni au utalipa faini? Naomba kujua kama Nitalipa faini basi nitaachiwa huru. Mahakama haitakuwa na kitu chochote ambacho kitazuia kuachia huru. Sawa, nashukuru sana. Nashukuru kujua hivyo, mimi nitalipa faini. Kauli hii kutoka kwa Juma ilikuwa ni kama imeshitua watu wengi sana. Hakimu pia alishangaa sana, pesa ilikuwa ni nyingi sana. Sio ya kutoka kwa mtu wa hovyo hovyo kama Juma. Mahakama inakutaka kulipa pesa taslim isiyopungua hata senti 5. Hakuna shida, nitalipa pesa yote uliyonitajia. Ukimya ulipita. Dada mmoja mzuri sana akiwa amevaa suti ya mwanamke, yani sketi na koti lake pale. Alihesabu hatua zake taratibu kabisa na kusogea mpaka kwenye kizimba ambacho alikuwa amesimama Juma, akamkabidhi bahasha ambayo ilikuwa na pesa ndani yake. Juma alitoa vibunda 15 ambavyo vilikuwa ni jumla yote ambayo ilitakiwa kulipa tu kama faini. Watu macho yaliwatoka. Kwa muonekano wa Juma haukuwa mtu kuwa na milioni kipindi kama hiki, eh? Hakimu macho yake yote yalikuwa kwenye pesa. Watu wote pia macho yao yalikuwa hapo kwenye pesa hizo hizo. Baada ya kuhesabiwa pesa hizo zilikabidhiwa kwa hakimu. Baada ya hapo Juma aliachiwa huru. Bwana Abdul Kanzi alikuwa anauba meno yake. Kitendo hiki kilimpa ukakasi moyoni mwake. Kijana alikuwa ameshinda kesi kimaajabu sana na aliondoka na umati wa watu wakimshangilia kwa nguvu mno. Sio Bwana Abdul Kanzi peke yake, hata Stella mwenyewe alishangaa sana kuona mtu huyo akilipa hiyo pesa. Wakati akiwa anatoka mahakamani hapo, aliitwa na bosi wake huyo. Hivi yaliyotokea ndani ya mahakama hii hapa ni ya kweli au kulikuwa kuna maigizo pale? Aisi, hata mimi bado siamini. 1,500,000 usawa huu? Achana na hayo. Juma anatakiwa kuwekewa macho zaidi huyu. Nilichogundua pale mahakamani, Juma ana watu wake na maisha anayoishi ni maigizo. Sasa tunatakiwa kumuonesha sisi ni waigizaji zaidi yake. Kwa nini nasema hivyo? Subiri utanielewa. Bwana Abdul Kanzi aliingia kwenye gari yake na kuondoka eneo hilo. Akiwa njiani simu yake iliita. Alipotazama kwenye kioo cha simu yake, mpigaji alikuwa ni BBI. Alikuwa anaendesha gari kutoka barabarani na kuegesha gari yake pembeni ya barabara. Alipokea simu hiyo na kuongea kwa heshima kubwa sana. Habari za kazi bosi wangu. Umemwona yule mtoto aliyelipa zile pesa? Sauti nzito ya mwanaume ilisikika upande wa pili wa simu hiyo. Ndio, nimemwona bosi wangu. Fanya haraka sana umlete mbele yangu. Leo hii bosi au siku gani? Leo leo namtaka. Sawa bosi wangu. Simu ilikatwa na hapo hapo alienda kwenye majina Jack na Josh. Hawa walikuwa ni mapacha wawili ambao aliwaamini sana kila alipokuwa anawapa kazi. Yes, saa 2 usiku tuna safari ya kwenda Kigogo. Kuna nini tena bosi? Si nimemwona yule kijana ambaye amelipa zile pesa mahakamani? Ndio, nimemwona kwenye vyombo vya habari hapa anatangazo sana. Ehe. Tunamfuata saa 2 usiku, naomba mjiandae. Sawa. Alikata simu na kuendelea na safari zake tu. Moyo wake wote ulimwambia kwamba Juma alikuwa ni mtu sahihi kabisa kama watamkamata. Kuna watu waliwatafuta kwa udi na uvumba. Upande wa Juma hakuwa na hili wala lile. Watu walifurahi sana, japo wengi walikuwa na mawazo pesa zote zile kijana huyo alikuwa amezitoa wapi. Mwisho, baada ya ushindi huo mkubwa, kila mtu alienda kuendelea na shughuli zake. Juma akarudi getoni kwake na kujilaza kitandani. Alipitiwa na usingizi mpaka majira ya saa 2 usiku. Alisikia njaa sana, akatoka kwenda kula kwenye kibanda kimoja cha chipsi kilichokuwa kipo mtaani hapo. Akiwa hapo, Stella alikuja na kukaa meza moja na Juma. Juma alimtazama binti huyo, kisha macho yake alirudisha kwenye sahani yake tu. Akaendelea kula haraka haraka huku masikio yake yakiwa yako tayari kumsikiliza binti huyo. Juma, zile pesa umetoa wapi? Stella aliuliza huku akipokea sahani ya chips aliyokuwa ameagiza. Juma alimtazama kisha akaendelea kula chakula chake. Juma, au kuna kazi unafanya kisirisiri tu? Kama una madili tugawane basi pesa bwana. Pesa imekuwa ngumu sana mtaani. Unaweza kufanya kazi gani na hivyo ulivyo wewe? Kazi yoyote mimi nafanya tu, yani kikubwa tu kwamba ni mniamini tu. Stella aliongea vile kama utani, lakini alikuwa anamaanisha eti alitaka kujua Juma zile pesa alikuwa amezitoa wapi. Tayari alikuwa ni gumzo huko mitandaoni, mazingira aliyotoka na kuweza kulipa ile faini. Kwa hakika jambo hilo lilishangaza sana. Hivi pesa ikiwepo na isipokuwepo, kipindi kipi uhalifu wa kutumia silaha unashamiri? Juma aliuliza swali ambalo lilimshangaza sana Stella. Moyo ulianza kumwenda mbio, alihisi kwamba Juma atakuwa ameshagundua kwamba yeye ni askari mpelelezi. Mimi nadhani kwamba pesa ikiwepo uhalifu unashamiri sana. Kwa sasa hivi pesa hamna. Simuona kabisa hata kukabana kabana tu hapa hakuna, yani kuiba kwa silaha kumepungua sana. Kwa hiyo kipi bora? Sisi kama serikali turudishe pesa au tuache wananchi waendelee kuishi tu kwa amani ila pesa haipo mtaani? Juma bana, hebu acha utani wako bana. Utani gani tena?
Unajihitaji serikali. Sawa. Unashindwa kuwawakilisha wananchi wenzako mbele ya serikali. Watakulaumu siku wakijua. Juma, niambie bana, zile pesa umepata wapi? Mimi na shida na pesa ujue. Una shida na kiasi gani? Milioni 1. Sawa, mimi nitakupatia kesho hiyo pesa. Juma aliongea kujiamini mpaka Stella akashangaa sana. Juma alimaliza kula akanawa mikono na kutoka ndani ya kibanda hicho. Stella akamfuata nyuma na kumsimamisha. Tutaongea kesho, leo kuna watu naenda kuonana nao. Juma, tutaongea kesho, nimekwambia leo kuna watu naenda kuonana nao. Juma aliondoka na kumwacha Stella akiwa anamsindikiza kwa macho. Alipopiga kona tu Stella alianza kumfuata nyuma nyuma, akaona ni akina nani ambao anaenda kuonana nao. Kwa mbali alimuona Juma akiwa amesimama na mzee ambaye macho yake alihisi kwamba kumfahamu mzee huyo. Alisogea sogea akashangaa kumwona Juma akiwa amesimama na Bwana Abduli Kanzi. Alijificha sehemu kuona nini ambacho kitaenda kutokea kati ya wawili hao. Nilishakwambia mimi ni DCI. Nahitaji kujua wapi umepata pesa zote zile. Bwana Abduli Kanzi aliuliza swali huku akiwa amemkamata Juma mkono kwa nguvu sana. Juma alicheka kwa sauti kubwa mno. DCI ambaye hujui majukumu yako. Hujui hata sheria za kazi yako. Unafanyaje uchunguzi kwenye giza? Wewe ni DCI au ni mkurugenzi wa TAKUKURU? Mbona kama unaingilia majukumu ya watu? Yaani DCI alafu unachunguza pesa? Makosa na pesa wapi na wapi? Juma alimwambia maneno ambayo yalimuingia moyoni mzee huyo. Ulikuwa ni ukweli mtupu, lakini hapa haikuwa sehemu sahihi kwa ukweli wa Juma, kwani wangekuwa wanataka ukweli wangekuja mchana. Ukinijibu tena jeuli, utajaribia. Niambie umepata wapi zile pesa? Hilo jambo alikuhusu mzee. Weka pembeni hayo mambo yanahusu watu wengine kabisa na sio wewe. Bwana Abdul Kanzi alimnasa kibao kikali shavuni Juma. Kijana wa watu alianza tu kujitetea, kujinasua mikononi mwa mzee huyo. Alishangaa akipigwa mtama wa nguvu akadondokea kisogo. Buti zito likatua tumboni na kumsababisha maumivu makali sana. Cha ajabu, Juma hakutoa sauti kabisa kuomba msaada. Kitu hicho kilimchanganya sana Stella. Kwa nini Juma asipige kelele kuomba msaada wakati alikuwa anashushiwa kipigo kikali namna ile? Jack na Josh walimkunguta Juma yaani mpaka akawa tamaniki. Walimbeba na kumpakia kwenye gari. Bwana Abdul Kanzi akaondoa gari wakaenda mpaka nyumbani kwa mtu aliyekuwa anaitwa BBI. Mzee huyo ambaye umri umeenda sana alitoka na kuja kumkagua Juma ambaye alikuwa hatamaniki. Huyu sio mwenyewe. Hapa kilichobaki ni kumtafuta huyo mtoto wa kike aliyeleta pesa pale mahakamani. Huyu tamtupeni kwa na msaada wote ule. Ni takataka tu hii. Mzee huyo aliongea karudi ndani. Bwana Abdul Kanzi na wale mapacha wake waliondoka nyumbani kwa mzee huyo. Baada ya kuthibitisha kwamba mtu aliyekuwa anamtafuta hakuwa Juma, walimtupa katikati ya barabara kisha wakaondoka zao. Wakiwa kwenye gari walikumbuka kitu wakati wakiwa wanampiga Juma. Hakupiga kelele za kuomba msaada hata mara moja. Bwana Abdul Kanzi ambaye ndiye aliyekuwa anaendesha gari hilo aligeuza gari mara moja kurudi mpaka walipokuwa wamemtupa kijana huyo. Hakumkuta mtu huyo pale chini walipokuwa wamemwacha. Stella alikuwa ameshambeba na kuondoka naye. Walimtafuta kwa zaidi ya dakika 30 lakini hawakufanikiwa kabisa kumuona. Tuondoke, nataka kwenda tukamkamata yule mtoto mwenye mdomo mrefu sana yule. Ameshaanza kabisa kupiga kelele mitandaoni. Bwana Abdul Kanzi aliwaambia mapacha hao na kuingia ndani ya gari waliokuwa wamekuja nayo. Yupi wa bosi? Yule anayejiita mti wa jembe kule Twitter. Kwani mlishamjua ni nani? Ya, alishapatikana. Siku hizi nchi ina wataalamu ambao wana uwezo mkubwa sana wa kufanya kazi masaa 24. Anaitwa nani huyo? Anaitwa David Kameruni Mwinuka. Kajificha kwenye jina la mti wa jembe. Ameshaanza tweet mambo ya kutaka nchi iachie pesa, nchi iachie pesa. Wakubwa ameshanipatia onyo kwamba hatakiwi kutoa tangazo lolote mpaka kesho patakapokucha. Anaishi wapi kwani? Anaishi Kiwalani. Mpaka nyumba naijua. Watu wakiwa wamepumzika, wao ndo ulikuwa ni muda wao kufanya uzalimu. Bwana Abdul Kanzi alienda mpaka nyumbani kwa kijana huyo aliyejiita mti wa jembe. Walikuta geti liko wazi. Walishtuka hivyo walitoa silaha zao na kuzishikilia mikononi mwao huku wakiwa wako makini sana. Waliingia ndani, milango yote ilikuwa iko wazi. Nyumba ilikuwa tupu, haina kitu chochote. Bwana Abdul Kanzi alishangaa sana. Kijana huyu alikuwa amejuaje? Kwani taarifa alipewa kwa mdomo tu, haikupita sehemu yoyote ile. Watu waliotumwa kwenda kufanya uchunguzi mpaka saa 12 jioni walithibitisha kijana huyu alikuwa yuko nyumbani kwake na familia yake. Da. Aisee, kuna mtu kacheza mchezo hapa mapema zaidi yetu. Sasa hii hapa ni hatari sana. Hebu naomba muwe makini mtakapokuwa mnaenda nyumbani kwenu. Hapa tulipo lazima kuna mtu amekaa sehemu anatuona. Sisi hatumjui, lakini yeye anatujua na anajua nini ambacho tunachokitaka kufanya hapa ndani. Bwana Abdul Kanzi aliongea huku akiwa anachungulia nje. Kichwani mwake Alikuwa anajiona ni mzembe sana. Walikuwa wameingia eneo hilo kama ng'ombe, walitoka wakilindana tu wakaingia kwenye gari na kutokomea majumbani mwao. Bwana Abdul Kanzi alipofika kwake hakuenda chumbani kulala wala mezani kula, alijitupa kwenye kochi na kuanza kufikiria wapi alikuwa amekosea mpaka kumkosa yule kijana. Kila kitu alikuwa anaona amefanya sawa, lakini kijana yule alikuwa ameshacheza mbele. Kazi ilikuwa inazidi kuwa nzito. Jack na Josh walikuwa wanacheza game kwenye TV kubwa ambayo ilikuwa iko sebuleni kwao baada tu ya kufika nyumbani. Vijana hawa walikuwa na wanaume wa kazi kweli kweli. Kazi ndogo kama ya kumpata mtu goigoi kama Juma na kumshushia kipigo kizito hata hawakuiwaza kabisa yani. Wakiwa hapo tu mvua ilianza kunyesha, kibaridi kikawa kinaingia ndani kupitia madirisha ambayo yalikuwa yameachwa wazi. Josh alinyanyuka kwenda kufunga madirisha hayo. Alipotazama nje alimuona mtu akiwa amevalia kininja amesimama kwenye mvua ananyeshewa. Kofia yake kubwa iliyotengenezwa kwa majani ilikuwa inatiririsha maji mithili ya paa la nyumba. Oi brother, kuna ugeni hapa nje. Josh aliongea kwa kina mtizama mtu huyo kwa wasiwasi kidogo. Mgongoni alikuwa na panga ambalo lilikuwa ni ishara kwamba mtu huyo alikuwa amejipanga mpaka anafika hapa. Jack alisogea na kutazama nje, mtu aliyemwona hakutikisika. Jack siku zote alikuwa ni mtu wa maamuzi ya haraka sana. Alichukua bastola yake mezani na kutoka mkuku mkuku mpaka nje, aliikoki na kumnyoshea mtu huyo. Umefuata nini hapa kwetu wewe? Jack alimuuliza mtu huyo ambaye alikuwa amekiinamisha kichwa chake tu na sura yake haikuonekana. Josh alikuwa ndani anazunguka ili kuiona sura ya mtu huyo, lakini jamaa alikuwa na kitambaa ambacho kilikuwa kinafunika sura yake. Sema haraka, umefuata nini hapa kwetu wewe? Shh, usipige kelele, masikio yangu yanasikia hata mchakacho wa unyayo wako tu kwenye marumaru. Sasa unavyoongea kwa sauti kubwa namna hiyo, unakuwa unanipa shida mimi. Jack alipiga risasi chini ili kumtisha mtu huyo. Jamaa hakutikisika, alikuwa amesimama pale pale. Kilichonileta hapa kwenu, nashangazwa mnashirikiana na watu kufanya vitendo ambavyo kama mngefanyiwa nyie basi vingewachia maumivu makali sana. Kwa nini mnafanya hivyo? Wewe sio askari wala sio mtu wa usalama, lakini mkononi mwako una bastora na umeninyoshea mimi. Siku hizi kuwa kwako limekuwa ni jambo la kawaida sana. Nyie mnaita kuwaziba midomo watu ambao wana midomo mirefu. Hiki mlichokitaka kufanya leo kinanipa wakati mgumu sana kuendelea kuacha tu mkifanya ya mambo. Jack alianza kumshambulia mtu kwa risasi, lakini aliambulia hewa. Jamaa alipiga kimpira chini akapotea hapo hapo. Jack alichanganyikiwa, alikimbia kurudi ndani. Josh ambaye alikuwa anashuhudia pia alipigwa na mshangao mkubwa sana. Jamaa alipotea kama mwanga. Walifunga milango na madirisha kisha wakakimbilia chumbani kwao. Jack alikuwa anatetemeka sana. Hakujua kwa nini, ila kitendo cha mtu yule kupotea kimeujiza kilimsisimua sana. Ilikuwa ni mara ya kwanza kwake kushuhudia kitu kama hicho. Najua unatamani kumjua Juma ni nani na unatamani sana kumjua huyu ninja anatokea wapi. Sasa usiwe na mashaka, tukutane katika sehemu ijayo. Itakuwa ni sehemu ya pili ndani ya simulizi kali kweli kweli IMPINDISELO. Yaani hapa tunaongea saa 9 usiku. Kwa nini saa 9 usiku sio saa 2 asubuhi? Kwa nini saa 9 usiku? Saa 9 usiku ni usiku wa manane. Kuna vitu gani huko? Mimi director wenu mtunzi ni George Daktani. Huu ni msimu wa kwanza, ni season 1 ya simulizi IMPINDISELO. Tukutane katika sehemu ya pili ya msimu wa kwanza kuendelea kuburudika na simulizi tamu kweli kweli. Ndani ya SMix app ipo tayari. Kama unatumia iPhone njoo WhatsApp kule 0677 062012 tuipate simulizi kwa uzuri kabisa mwanzo mpaka mwisho, na kusubiri huko. Tukutane.